Haya ni makala ya nishati na mazingira yanaletwa kwako nami Godfrey Kusolwa, Ndalini Media, popote tunakufikia. Tunafika kila kona ya nchi kuona uelewa wa jamii kuhusu sekta hizi mbili na kujua kwa kina zinavyotekeleza majukumu yake, hasa katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi yanayosababisha kiwango cha ongezeko la joto. Moshi wa kuni hizi umekatisha uhai wa Mama Sofia.
Kifua kimenichukua muda mrefu sana.
Miaka mingapi?
Kuanzia 2022 mwezi wa kwanza mpaka leo.
Hapa ni katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Nikwambie tu kwamba mtazamaji, kukaa kwenye jiko la kuni au mkaa kwa saa moja ni sawa na kuvuta sigara 300. Swala hili nyeti ndio limetuleta hapa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Ndalini Media, popote tunakufikia, tunasema tumekuja hapa kuangalia sasa madhara yatokanayo na kutumia nishati ya kupikia kwa kuni na mkaa. Mwenyeji wetu ni daktari bingwa wa mapafu Dr. Pauline Chale. Atatupitisha kuona chanzo, madhara na njia za kutatua tatizo hili. Tafadhali kaa nasi.
Mama huyu tulikutana naye katika hospitali ya taifa Muhimbili jijini Dar es Salaam kwa daktari bingwa magonjwa ya mapafu tulipokwenda kutaka kujua madhara ya moshi wa kuni kwa kina mama vijijini.
Moshi unaotokana na kuni au mkaa sio salama kwa sababu ndani ya ule moshi kuna viambata sumu, mfano kama carbon monoxide inatolewa sana katika uchomaji wa zile kuni. Kwa hiyo tatizo ni kubwa, tunahitaji ku raise awareness kwamba tunahitaji msaada, especially serikali, Wizara ya Nishati iwafikie watu vijijini ili kuwaelimisha katika kutoa elimu na vile kuwatafutia zile nishati mbadala ambazo maybe zitaokoa, kwa sababu wagonjwa wa kansa wapo na wagonjwa wa COPD wapo na wagonjwa wenye hizi chronic cough wapo wengi tunawapata.
Mtazamaji, licha ya ufafanuzi wa kina kutoka kwa daktari bingwa mapafu Dr. Paulina Chale kuhusiana na madhara yatokanayo na matumizi ya nishati ya kupikia isiyokuwa salama ya kuni na mkaa, kando yake tumeshuhudia Mama Sofia. Yeye ni miongoni mwa wanawake waliotumia kwa muda mrefu nishati ya kuni. Kuna nini kando ya matatizo yake?
Nimekuja hapa kwa matatizo ya kifua. Kifua kimenichukua muda mrefu sana.
Miaka mingapi?
Kuanzia 2022 mwezi wa kwanza mpaka leo. Inanisumbua sana.
Okay. Unatumia nini pale unapofanyia kazi?
Natumia kuni na mkaa.
Kuni na mkaa.
Lakini wakati tunaandaa makala haya tulipewa taarifa na aliyekuwa mume wake akisema mama amefariki dunia. Hivyo tukafunga safari hadi Dodoma wilayani Chamwino katika kijiji cha Huzi alikokuwa akiishi na familia yake.
Sisi tumeamua kufunga safari kutoka mkoa wa Dar es Salaam kuja mkoani Dodoma katika kijiji cha Huzi, kata ya Huzi, wilaya ya Chamwino mkoani humo. Kijiji hiki ni takribani kilomita 70 kutoka Mpunguzi ambako ni barabara kuu ya Dodoma Iringa.
Karibu.
Odi.
Karibu.
Zakaria.
Ndio.
Heshima yako.
Marhaba, hali vipi?
Salama.
Karibu sana.
Asante sana. Mara baada ya picha hiyo, kiukweli ilitupa imani, matumaini na upendo. Hata taswira ya Mama Sofia ilikuwa ni njema ya kuziona siku zijazo. Kwa kuwa niko na mgane Mzee Zakaria, mlipata majibu gani hasa?
Majibu tuliyopata ni kwamba mapafu yalikuwa matezi ya mapafu yamevimba. Baada ya hapo tukapewa ushauri tukanunue dawa. Tukanunua dawa, ile dawa kweli tukainunua, tukarudi kijijini. Akaanza kuitumia ile dawa. Ameitumia kwa kweli, hali ikaendelea kuwa nzuri. Ikaendelea tu vizuri. Yaani hali ambayo ilikuwa amechoka sana ikapungua sasa, akaanza kutembea kabisa. Kutoka na nje kama kawaida. Kama kawaida tukajua kama matumaini yanafanya nini? Yanakuja.
Basi ilipofika saa 12 jioni, saa 1 akapika chakula, kala, ikawa tu vizuri. Yaani tu ambayo huwezi kudhani kitu chochote kwamba itakuwa nini baadaye. Fika usiku nalala, nikaamshwa tu kifua kimebana.
Usiku majira ya saa ngapi?
Majira ya saa 5 za usiku. Niamsha bana, kifua kimebana, nataka nipeleke hospitali. Basi tukaamka, ile kuamka tu hajakaa sawa, akaanza kama vile kutaka kutapika lakini hawezi kutapika. Ikawa imeshindikana. Baadaye tu muda si mrefu akawa amemwita mtoto wake wa mwisho ambaye ni Love. Akamwita Love, njoo mwanangu. Tulikuwa tumekaa tu wote hapo nje. Alichokiongea tamka neno moja kwamba mwanangu, nimekufa na kuacha bado mtoto mdogo. Lakini baada ya hapo alipokuwa amekaa pale akanyanyuka akakaa kwenye kiti. Alipokaa kwenye kiti tu hivi, basi akafumba tu macho. Ndio akawa amefanya nini? Amefariki.
Serikali inajaribu kutatua changamoto kwa kurahisisha sasa, kwa ikitoa huduma, ikisambaza umeme vijijini kwa bei nafuu, ikiweka mipango ya matumizi ya gesi salama, ikiweka mipango endelevu ya masuala ya utumiaji wa nishati mbadala, mfano vijijini kutumia mkaa mbadala. Juhudi hizi unazungumzaje kwa serikali?
Lakini kama serikali itajikita na mambo hayo mpaka ifike huku vijijini, ikatoa elimu ya kutosha kwa wananchi wake, kwa hiyo mambo nadhani yatakuwa tu mazuri siku za usoni.
Asante Mzee Zakaria.
Asante sana.
Naendelea kukupa pole, najipe moyo mkuu.
Asante sana. Asante sana.
Asante sana.
Asante.
Hapa ndipo mwili wa mama yetu kipenzi, Mama Sofia, ambaye simulizi yake umeweza kuishuhudia. Amelala katika nyumba ya milele, lakini usingizi huu ni chachu ya kuonesha hakika yanahitajika mabadiliko ya dhati ya kupambana na matumizi ya nishati isiyokuwa salama ya kupikia. Huu ni mwanzo tu wa kuchipua mafanikio na safari ndefu ya kuleta mabadiliko. Buriani Mama Sofia.
Na huu ndio mwanzo wa safari ya nishati safi ya kupikia. Kwa niseme tu kwamba tunachokitaka ni nishati safi, salama na endelevu ya kupikia.
Kumbuka, nishati na mazingira, ajenda ya dunia, pahala salama pa kuishi.